Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea. Ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy, wadau wa mziki wa Bongo Flava wamedai kwamba amehujumiwa kwa mara nyingine. Ukiachana tuzo za Afrima, zimetoka tuzo nyingine ambazo pia zimeshika hatamu hapa Bongo, watu wamekuwa wanazizungumzia sana, ambazo zinakwenda kwa jina la AEAUSA. So hizi ni tunzo ambazo pia watu huwaga wanazipa nafasi kubwa sana, huwaga watu wanazisikiliza, wanazifuatilia kwa karibu. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba katika tunzo hizi bwana, mtu mzima Harmonize tena kwa mara nyingine ni kwamba hajawekwa katika nomination hata moja, bila kujali kwamba ngoma zake zimefanya vizuri. Of course tunafahamu kabisa kwamba kuna ngoma nyingi sana zimefanya vizuri, ikiwemo Attitude ambayo alifanya na Awilo Longomba, Teacher na nyingine kibao. Ni moja kati ya bangers ambazo ameshazifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile Harmonize bwana amefanya mambo mengi sana, ikiwemo ameenda kufanya tour Marekani na vitu vingine kibao, lakini still katika tunzo kama hizi hatujamuona. Sasa wadau wamekuwa wakilalamika na nitakuwekea update zote full story kuhusiana na hiyo situation. Tunzo hizi zinafahamika kwa jina la African Entertainment Awards USA, alafu zinaitwa Africa's Biggest Entertainment Award Show. So hizo ndo tunzo ambazo mtu mzima Diamond Platnumz amepewa nafasi hiyo, Wizkid, bila kumsahau Mbosso na Rayvanny pia wote wapo humo ndani. Sasa basi ni kwamba kupitia page kwanza ya Wasafi wenyewe wameandika kwamba ni wazi kuwa album nyingi zilizotoka mwaka 2020 kwenda 2021 zimefanya vizuri sokoni kutokana na mauzo yao. Sasa moja kati ya vipengele vya tunzo za AEAUSA ni Album of the Year ambacho wengi wamekuwa wakijadili juu ya kipengele hiki ambacho kimewakutanisha wakali mbalimbali wa burudani Afrika. Katika kipengele hiki cha album bora ya mwaka 2021, Best Album of the Year, star wa muziki nchini Mbosso pamoja na Rayvanny wametuwakilisha vyema kupitia albamu zao Mbosso Definition of Love na Rayvanny Sound of Africa, huku wakichuana na wakali wengine kama vile Wizkid Ayo ambao albamu yake inafahamika kwa jina la Made in Lagos, Yemi Alade albamu yake inaitwa Empress, pamoja na Olamide albamu yake inafahamika kwa UY Scuti na wengine kibao. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiachana hiyo situation pia vile vile ni kwamba katika tunzo hizo bwana zimetrend sana hapa Bongo. Ni kwamba page nyingi sana wameandika kuhusiana na hiyo issue. Pia vile vile kuna page hapa pia wameandika kwamba bwana, waandaaji wa tunzo za burudani Africa Entertainment Awards AEUSA mwaka 2021 wametoa orodha ya vipengele yani categories na wasanii waliochaguliwa kuwania katika vipengele hivyo. Moja kati ya kipengele kikubwa chenye ushindani katika tunzo hizo ni kipengele cha Best Male Artist, yani msanii bora wa kiume kutoka Afrika, ambapo majina ya wasanii wakubwa kama vile Diamond Platnumz, Davido, Wizkid Ayo, Burna Boy Graham, Focalistic na wengine wengi wakitajwa kuwania tunzo hiyo. Tunzo hizi zilizoanza kutolewa tangu tarehe 31 Oktoba 2015 zinatarajiwa kutolewa mapema mwakani 2020 nchini Marekani. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kiukweli hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani bwana mambo kidogo kwa upande wa Harmonize kama vile kuna figisu zinaendelea, kwa sababu ukiangalia potential na effect ambazo Harmonize amezifanya katika kategori hizi katika mziki hapa Bongo, alikuwa anastahili kabisa kupata nafasi ya kuwa nominated katika hizi tunzo kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana na hilo sasa, pia vile vile bwana, kuna tunzo, kitu kingine ambacho kimeshangaza watu ni kwamba kuna msanii ambaye ametolewa katika lebo ya Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la Next Level Music. Msanii huyu bwana ana muda mfupi sana. Huyu msanii ana muda mfupi sana, ana mwezi mmoja na siku kadhaa. Lakini yani kwa wale watu ambao wamefuatilia vizuri wanadai kwamba huyu msanii bwana ana wiki tatu tu. Yani ana wiki tatu tu ameingia kwenye game, lakini tayari ameshakuwa nominated katika hizi tunzo za AEUSA ambazo watu wengi sana wameshangaa, ambapo mpaka wadau wa Konde Music huko wameuliza bwana, imekuwaje, mbona kama hizi tunzo zinanunuliwa? Kwa sababu msanii huyo Mac Voice amekuwa nominated katika kipengele cha Best New Artist of the Year.
akiwa na muda wa wiki 3 tu katika game ya Bongo Flava. So maswali yamekuwa ni mengi, lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba Baba Levo, sorry, H Baba. H Baba akiwa kama moja kati ya wadau wa mziki wa Tanzania Bongo Flava, na yeye pia bwana amefunguka mengi mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile amefanya interview hapa Tanzania Dar es Salaam, na amehojiwa, amezungumzia hii issue kiundani kwamba kuna mambo kidogo hayaelewi na hizi issue za hizi tunzo yeye kiukweli haelewi kabisa, anahisi kama vile kuna hujuma au kuna figisu figisu zinatokea. Hebu msikilize hapa kidogo alafu tuendelee.
Na Harmonize sio mchoyo, anagawa ajira. Harmonize aliliagi tuzo wala hagombanii, na hujawahi kumsikia akilalamika chochote, kwa sababu anajua mchezo unaoendelea. Sio kwamba ajui, anajua.
Yeah, so hayo alikuwa ni maneno ya mtu mzima H Baba amefunguka kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Harmonize kutokuwepo katika hizi tunzo, kwamba kuna mchezo unaendelea na yeye mwenyewe anafahamu.
Ni aliyefanya vizuri mwaka jana na mwaka huu ni Harmonize Konde Boy, na Harmonize sio mchoyo.
Yeah, so yeye mwenyewe amedai kwamba msanii ambaye amefanya vizuri kwa mwaka jana na mwaka huu ni Harmonize, lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwamba katika tunzo hizi hawekwi. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuna uwezekano kwamba kuna vitu vinaendelea. Sasa kitu ambacho amesema, hii post imewekwa pia kwa Karima Story, hapa kaandika kwamba Harmonize hana haja ya tunzo ndio aonekane mkali, kazi zake zinaongea, hatumii nguvu nyingi. Ameandika hivyo Karima Story. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Kama vile huyu hapa anaitwa Naima Juma amesema kwamba sasa kama unajua huo mchezo unaoendelea na yeye pia si aucheze, mbona mengine kuiga, mbona mwingine kaiga huo mchezo tu ndo tunzo ndo ukashindwa, sema hamna song ya kufanya apate tunzo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kikubwa jina. Kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli agombani wapi wakati hana maajabu, nafikiri tunzo mchezo bwege wewe, hebu tupishe huko, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hesley Freestyle amesema kwamba bwana mtu anasifiwa ni H Mama, ni msanii mkubwa jua siku huyu ameandika vitu hata sivielewi. Kuna mtu mwingine amesema bwana sasa hiyo na yeye pia siafanye huo mchezo, si anataka umaarufu, kama angekuwa hataki huko Marekani kaenda kufanya nini? Angetuimbia hapa hapa Bongo ingetosha. Kwanza album yake imejaa Kiingereza, ni cha nini kama hataki tunzo? Ameuliza hivyo. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea huko mitandaoni, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako na wewe katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update